Yes, Mandojo na Domokaya pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, palikuwa na story maarufu sana town kwamba Mandojo na Domokaya walipewa mkwanja kwa ajili ya kufanya muziki na kufanya maisha pia na tajiri mmoja hivi hapa town, lakini huo mkwanja badala ya kuupeleka kwenye mziki walichukua huo mkwanja wakaenda kuuwekeza kwenye duka la mitumba, kwenye duka la pamba pande za Kariakoo. So akawa wanauza nguo, washikaji wanapendeza, na mwisho siku biashara ikawa inawalipa. So akasahau Bongo Flava, kwa sababu mwisho siku pia unafanya Bongo Flava kwa sababu unaipenda, lakini pia kwa sababu una njaa na issue zingine kaa hizo. Tumezungumza na Mandojo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV katika zile harakati zake za kujitayarisha yeye mwenyewe kufanya bonge moja la show kesho Dar Live katika heshima ya Bongo Flava.
Kiukweli hamna doni aliyotupa hela labda kusema bwana fanyeni hivi, fanye hivi, sisi tukaiweka sehemu nyingine, hapana. Ila sisi tulijiongeza sisi wenyewe kama wenyewe, kwa sababu kile tulichokuwa tunakipata kwenye mziki hicho hicho kidogo ndo tulikuwa tunakitumia sasa, au sio, kuinvest sehemu zingine. Kwa hiyo tulianza kidogo kidogo, unavyoona mpaka sasa hivi tulivyo, mpaka hata tunauza jumla, tunauza rejareja, tunafuata wenyewe mizigo China, wapi tunaleta wenyewe. Kwa hiyo tulianza kidogo, kwa hiyo baadaye tukawa tunaendelea kukua, kwa sababu ukiangalia Kariakoo mpaka sasa hivi tuna miaka kama 7-8 tupo tunafanya hizi biashara. Kwa hiyo hamna mtu aliyokuja labda akasema Mandojo na Domokaya chukueni chambi chambi nini mtishe. Hamna, ni nguvu zetu wenyewe.
Una mambo eti nawe wejua dini, ushikutamba maskani kwa miskosi msikitini. Moja katwa kalio mambo poa, nikipita mkosoko doa kitasogoa mate kupalie koa.
Yaani kiukweli, yani huwezi kuamini, yani nguvu zote, yani nguvu zote unazozijua wewe tutazihamishia pale Mandojo na Domokaya, kwa sababu kiukweli sisi wenyewe tumemiss muda mrefu sana hata kuwepo stage, kwa sababu mara ya mwisho sikumbuki hata umetuona lini, au sio? Kwa hiyo yani ile nguvu zetu na usongo wetu wote ule, yani pale tarehe 1. Mimi sitaongea sana kwa sababu najua mtu ukiongea sana sometimes unaweza kuongea uongo, lakini mimi naamini kabisa wakija watapata mziki wenyewe, pure music. Hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili za kutosha sana, magita yatalia sana, vocals zitatoka sana.
Tunasikia gita limekatika kamba, nyuzi zimekatika.
Mwanangu magita sasa hivi ameshazaana, alikuwaga moja yako matatu sasa hivi. Kwa hiyo yani tushapata na watoto wa gita. Kwa hiyo yani ni shida tu. Wamandavaku tutakuja pale full music, unajua. Sisi tunapenda kufanya mziki mzuri na tunapenda kufanya mziki wenye feeling, wenye mziki wenye hisia. Sawa. Kwa hiyo waamini kabisa, yani wakija hawatapoteza. Mimi naamini kabisa watapata ladha zile ambazo kwa muda mrefu sana wameshazimisi. Unajua wadogo zangu siwezi kuwasema vibaya, labda hawafanyi vizuri kwenye music, wanafanya vizuri kwa upande wao, lakini kuna vitu fulani mimi naamini kabisa wale wakongwe ambao wamefuatilia mziki kuanzia Bongo Flava ilivyoanza mpaka sasa hivi ilivyofika, wanaamini kuna vitu wanavikosa kwa mziki wa sasa hivi, au sio? Yaani kuna vitu fulani vidogo vidogo, kwa sababu zamani unajua sisi tulikuwa hatuigigi muziki, sijui mara kutoka sijui Nigeria, sijui South Africa. Sisi tulikuwa tunafanya feelings, na ndio maana unaona muziki inaishi mpaka leo. Nikupe ikipigwa mpya sasa mwaka wangapi sasa hivi, karibu wa 17 sijui wa 10 na ngapi, Lakini ukisikia unaiona kama imetoka labda mwezi uliopita. Kwa hiyo waje, naamini kabisa hawatapoteza.